Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me WilliamNjugunaNational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Makaburi ya Lang'ata, mojawapo ya makaburi makubwa zaidi nchini Kenya, yanakumbwa na hatari kubwa ya kufungwa mara moja baada ya ripoti ya Kamati ya Afya ya Kitaifa kuibaini kuwa eneo hilo ni tishio la kiafya kwa wakazi wa Nairobi. Ripoti hiyo imeibua mambo ya kushangaza ikiwemo msongamano mkubwa wa miili licha ya tangazo la miaka 20 iliyopita kwamba makaburi yamejaa. Mazishi ya miili kwenye makaburi ya juu ya wengine, hali inayosababisha uchafuzi wa mazingira na hatari ya milipuko ya magonjwa. Kutumika kama dampo haramu ambapo miili na takataka nyingine hutupwa bila idhini. Ukosefu wa usalama ambapo makaburi yamekuwa sehemu ya uhalifu na shughuli haramu. Kamati hiyo imependekeza kusisitiza ama kusitisha mazishi mara moja katika Lang'ata hadi suluhisho la kudumu ipatikane. Kurejesha ardhi ya ekari 5 karibu na makaburi hayo ambayo imevamiwa ili kuongeza nafasi ya mazishi. Kuweka uzio wa kudumu, kuimarisha usalama na kuzuia uvamizi zaidi. Waziri wa Afya na maafisa kutoka Wizara ya Mazingira wameonya kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa haraka, makaburi ya Lang'ata yatatangazwa kuwa hatari ya afya ya umma. Je, unadhani ni sahihi kufunga makaburi? Unadhani ni sahihi kufunga makaburi haya? Unafikiri suluhisho ni nini kwa mji wa Nairobi ambapo unaongezeka kwa kasi? Tupatie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi kuhusu maisha ya jiji, mazingira na afya ya jamii yetu. But kwa sasa, kwaheri.